Yeah, nimesema tuko Durban, South Africa, Shaka Marine World. Hapa tunapoingia, twende tukaone namna ambavyo watu wamezitazama fursa, wameingia ndani ya Durban, wanafanya biashara na hela inapigwa kama kawaida, na kwa bahati nzuri inakuja nyumbani Tanzania.
Hapa tulipo tuko Durban na tuko kwenye sehemu moja ambayo inajulikana kama Ishaka Village Market na tuko na mwenyeji wetu ambaye ni Mtanzania anajulikana kama Susan Hoye.
Oye oye jamani, karibuni sana, nafurahi kuwaona, mnakaribisha.
Asante sana. Hebu tuambie kidogo kuhusu umefikaje hapa mpaka mkapata na duka sehemu nzuri. Yaani ukiingia tu duka letu ndo la kwanza unaona kabisa Tanzania ipo. Niambie.
Ni miaka nyingi mama alianzisha biashara ndogo ndogo kama hii, tukafikiri.
Mama anaitwa nani?
Mama anaitwa Beatrice Mandaralana, lakini leo hayupo kwa sababu ni Mother's Day, tumempa off apumzike nyumbani angalau.
Ehe. Okay. Oh. Naam.
Alianza biashara ndogo ndogo, tulikuwa tunauza vitenge, kila ukivaa batiki, ukivaa vitenge watu wanakuuliza mbona vizuri, mnavipata wapi? Ndio tukaona ni mwanzo wa fursa ya vitu hivi South Africa hawana. Kwa hiyo tukaanza polepole mpaka tukaja tukapata hili duka hapa. Tuna kasehemu kadogo sana, lakini linatusaidia kuanza kujulikana, na Mungu akijalia tutaendelea na kuwa duka letu moja kubwa.
Na najua watazamaji wanajiuliza hapa, kwani vitu vyote vimetoka Tanzania au tu ni Watanzania ambao wana duka kutoka na vitu nchi tofauti?
Vitu vingi vinatoka nyumbani kama mnavyoona vikoi tunatengeneza, mnaona sandals nini, vitu vingi, mishono ya aina ya dashiki na kente, vyote hivi tunatoa nyumbani. Haya mashati na vingine vinginevyo tunavyofanya, tunaleta vitambaa nyumbani, tunawashonea wateja. Hizi nguo zote mnaona hizi ni batiki tunashona, kwa hiyo mteja akija ananunua tu ili kuweza kujulikana kwa size. Watu hapa wako tofauti na mili ya Tanzania, lakini kuna vingi vinavyotoka Tanzania pia vinashona kutoka Tanzania.
Unajua kipindi cha Clouds 360 sasa hivi tunahamasisha, yani tunahamasisha utalii wa nyumbani.
Ndio.
Nyie kama ambaye mko na duka hapa, licha tu ya kuuza tu vitu vya Tanzania, batiki na kila kitu, mnahamasishaje wageni ambao mnakuta kutoka nchi nyingi duniani nzima? Mnahamasishaje ili waje Tanzania kwenda kuangalia vivutio vyetu?
Tunafahamisha kwa kuwaonyesha kwamba hivi vitu vinapatikana. Pia wengine tunawaeleza kuhusu Tanzania, kuhusu utamaduni, kuhusu wanyama, Mount Kilimanjaro. Kwa hiyo mtu anapokuuliza hivi vitu nyie mnatoka wapi, tunawaambia Tanzania, mnaambiwa karibisheni. Wengine tunawapa namba kwa sababu kuna watu wenye tours wengi Tanzania, Arusha tunawafahamu, tunawapa mkitaka kwenda mnawasiliana nao, wanawasaidia kwenda kujua Tanzania kwa wingi.
Aha.
Ndio.
Kwa hivyo fursa hapa umewapatia, lakini pia ukiangalia nikiangalia vitu ambavyo vimetoka hapo kwa Masai na kila kitu.
Ndio.
Je, nyumbani inawapatia faida sana kuwapatia biashara huku?
Ndiyo my dear, tunatupatia faida. Ni ngumu kidogo lakini tunajitahidi kwa sababu ya usafiri na nini, lakini pole pole tunajitahidi, tunaleta vitu hapa na tunaweza kunufaisha watu wengi kama African Market Cultures, tunanunua vitu kule. Kwa hiyo tunawaimanisha wanawake walioko kule wengi pale African Culture Market, ndio kwa tunapata vitu vyetu vingi.
Na kuna changamoto zipi ambao ndo mnazipata kutoka kule nyumbani Tanzania kuleta vitu huku? Kuna changamoto mnapata?
Changamoto ziko nyingi my dear. Unajua unaelewa sana usafirishaji, alafu hapa inabidi ubadilishe rand upeleke into Tanzanian shillings, Tanzanian shillings into rand. Kwa hiyo zipo nyingi, lakini Mungu anasaidia, tunaweza polepole tunapata njia za kuleta kwa malori, kwa barabara. Kuna vijana wengi wanaosafirisha kutoka Tanzania, ndio hao tunaowatumia.
Mtazamaji wa Clouds 360, tuko Durban hapo, umejua tuko na Susan ambaye yeye na mamake Beatrice wameanzisha duka hili sehemu hii ambao ni fursa sana kuleta vitu au bidhaa vya Tanzania ili kuja kuwauzia watu wengi. Labda uniambie wastani kwa wageni ambao mnaopata hapa ni wageni wangapi na wametoka nchi gani kama kwa wingi?
Kwa wingi 80% bado ni watu wa South Africa wanaotoka mikoa mingine. Hiyo 20% iliyobaki ni wageni wanaotoka Europe, wanaokuja during summer holidays. Kuna wageni wanaotoka nchi mbalimbali, hata za nyumbani pia, nchi zingine za Kiafrika nyingi. Kama wakati kuna mikutano mikubwa kwa sababu ya Durban ICC, au ndo tunawapata wageni ambao wanakuja. Ushaka Marine inajulikana sana, kwa hiyo wanakuja hapo wakipata njia ya kwenda kula na kuangalia madolphins, mtakuja kuona baadaye, wanapita kwenye maduka yetu wanatuungisha mkono.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Baby Kabaye kutoka hapa Durban tukiwa na Susan. Bado mimi naangalia fursa, naangalia vitu vya kunipendezesha kabisa kutoka Tanzania ambao kusema kweli na nchi zingine. Hapa nilipo nimefarijika sana kuja kuongea Kiswahili na mtu ambaye yuko hapa ametafuta fursa. Kwa kweli akina mama tunaweza. Akina mama oye.
Akina mama oye. Asante sana baby.
Asante sana. Asante. Tunaendelea na utalii wetu ambao tunazunguka miji tofauti tofauti ya South Africa, lakini hapa tulipo kwanza ni Durban, tulitoka Limpopo, tumetoka Joburg. Hapa tulipo ni Durban. Tunatafuta Watanzania ambao wanatafuta biashara, wanatafuta fursa ya kuhamasisha na pia ya kuendeleza utalii. Sio tu nyumbani lakini pia nje ya nyumbani. Mfano ni Susan hapa.
Karibu sana my dear.
Asante sana.
Asante.